Ndugu watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibuni katika mada yetu nyingine leo kuhusu marehemu, rehema na sisi. Mwenye kutoa mada hii ni mimi Padre Salvator Machowera, paroko msaidizi wa parokia teule ya Kariwa hapa Moshi. Kanisa lisemapo mwezi Novemba ni mwezi wa kuombea marehemu, maana yake nini? Yafuatayo ni maelezo ya kutusaidia kufafanua jambo hilo. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 jinsi Petro na Yohane walivyopanda hekaluni kuhudhuria sala muda wa saa 9. Pale penye lango zuri la kuingia hekaluni aliletwa kiwete aliyekuwa anawaomba msaada wenye kuingia hekaluni. Petro na Yohane walimkazia macho. Petro akasema, "Hututazame." Yule kiwete alitumaini kupewa kitu nao. Kumbe Petro akasema, "Fedha na dhahabu mimi sina, lakini niliyo nayo nakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka, tembea." Kumbe kanisa linapotuhimiza tuwaombee marehemu waliopo toharani, ni sawa na kuwasaidia viwete wasioweza kamwe kusimama wenyewe. Yule kiwete alibebwa hadi penye lango zuri na Wasamaria wema. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 2. Marehemu waliomo toharani hawawezi tena kujiombea wenyewe, na hili tutalikazia sana. Wanategemea kubebwa na sala na matendo yetu ya huruma. Yapo mambo mengi ambayo sisi tulio bado hai duniani tungetamani kuwapatia hao wapendwa wetu, lakini hatuna uwezo nao. Kama vile Petro, hatuna uwezo wa kuwapa viwete marehemu wetu fedha au dhahabu. Lakini kwa kuzingatia vigezo tulivyowekewa na kanisa, tunaweza kwa jina la Yesu kuwapatia marehemu walio viwete kiroho rehema na hata rehema kamili, na hivyo kuwawezesha kutoka toharani na kuingia kwenye furaha ya milele mbinguni. Kanisa limepewa uwezo wa kufunga na uwezo wa kufungua hapa duniani yale yaliyoko kule mbinguni. Kwa maombezi yake Mungu anawapunguzia na anawasamehe kabisa adhabu waliokuwa waitimize mle toharani. Sisi ambao ni waombezi wa marehemu tunatakiwa sio tu kuwa hai kiroho, bali pia kuwa wenye imani thabiti mithili ya ile waliokuwa nayo Petro na Yohane, ili tustahili kuwasaidia hao ndugu zetu. Mitume, jambo la pili, walizingatia daima muda wa kusali.
Nasi hatuna budi kusali daima tukiwa tumeacha kuambatana na dhambi ya aina yoyote. Mwongozo ufuatao wa kanisa uzidi kutupatia mwanga kuhusu swala hili. Kwanza, tutambue uwepo wa makanisa matatu: kanisa la washindi, yaani la watakatifu waliokwisha kuingia mbinguni; kanisa la wasafiri, ndio sisi tulio bado duniani, na kanisa la wateswa, ndio hao marehemu wanaoteseka toharani tunaotakiwa kuwaombea. Namba ya pili, mwezi wote wa Novemba ni mwezi wa kuwaombea marehemu. Na namba ya tatu, baada ya kuadhimisha sherehe ya watakatifu wote tarehe 1 Novemba, tarehe ya 2 Novemba ni siku ya kuombea marehemu wote. Namba ya nne, marehemu waliomo toharani hawawezi kujiombea wenyewe, bali wanaombewa na watakatifu na sisi waamini tulio hai, tulio huku duniani. Jambo la tano, mambo waliozingatia Wakristo wale wa mwanzo ndio mambo ambayo na sisi tunatakiwa kuyafuata. Ndio yapi hayo? Tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume maneno haya: walishikilia fundisho la mitume, kuishi pamoja kidugu, kumega mkate na kusali. Uchaji ukashika kila moyo. Wote waliopokea imani walikuwa jamii moja na wakashirikishana vitu vyote. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42 hadi ya 44. Jambo la sita, hatuna budi kuwa katika hali ya neema kama tulivyosikia, ili kuwapatia rehema marehemu. Yaani ni lazima tuwe na uhusiano hai na Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo jambo la nane, ili kuwapatia rehema marehemu, Mkristo anatakiwa atimize masharti haya manne yafuatayo. Kwanza, aungame siku za karibuni kabla au baada ya siku ya kuomba rehema. Pili, ashiriki ibada takatifu ya misa na kumpokea Yesu wa Ekaristi siku hiyo ya kuomba rehema. Tatu, asali kwa nia anazoombea Baba Mtakatifu siku hiyo ya kuomba rehema. Na nne, atende matendo ya huruma kama vile kutembelea makaburi, kujali mahitaji ya wasiojiweza, yaani wazee, wagonjwa, maskini na hata watoto. Kwa kutimiza hayo, Mkristo anakuwa nyota ya matumaini kwa marehemu waliomo toharani, kwa vile kama tulivyoona, waliotupwa toharani hawawezi kujiombea. Wale waliotupwa toharani huteswa mpaka wamalize kitubio chao, nasi hatujui kitubio cha kila mmoja humalizika lini. Jambo la hakika ni kwamba hakuna yeyote mwenye dhambi au kasoro au doa lolote, anastahili kuishi na Mungu aliye mkuu kabisa na mtakatifu sana. Kumbe ni kutokana tu na upendo na huruma ya ajabu ya Kristo Mwokozi wetu kwa mastahili ya mateso, kifo na ufufuko wake kwa ajili yetu, ndiyo sisi wanadamu tunapata msamaha wa dhambi zetu. Dhambi hizo hatuna budi kuzichukia kwa dhati, kuzitubu na kuziungama. Msamaha au ondoleo hilo la dhambi ndio unaotustahilisha kupata wokovu wa milele. Baada ya kuungama, tunajenga tena urafiki na Mungu. Tunarudishiwa ule uzima wa kimungu ndani ya roho zetu, uzima tuliokuwa tumeupoteza kutokana na dhambi. Lakini kuna bado madai mengine. Ni hivi: mtu aliyejeruhiwa anaweza kutibiwa jeraha lake, kidonda kikapona kabisa, lakini pale palipokuwa na kidonda panabaki bado na kovu. Mdhambi aliyetubu na kuondolewa dhambi kwa sakramenti ya upatanisho anaponeshwa donda la dhambi kwa hiyo sakramenti, lakini anabaki bado na adhabu ya muda yenye kutakasa makovu ya dhambi. Kanisa Katoliki huita tendo la kusamehewa adhabu hii ya muda rehema. Sasa nitaeleza kwa kifupi kuhusu rehema. Mnamo mwaka 1967 Baba Mtakatifu Paulo wa Sita aliandika barua ya kitume iitwayo Indulgentiarum Doctrina, na katika barua hiyo aliandika hivi: rehema ni msamaha mbele ya Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lake limekwisha kufutwa. Huo ni msamaha ambao Mkristo aliyejiweka tayari huupata kwa masharti fulani yaliyopangwa na kanisa kwa kutumia mamlaka yake na hazina ya malipizi ya Kristo na watakatifu. Kutoka Indulgentiarum Doctrina ya mwaka 1967. Kumbe rehema ni msamaha wa adhabu ya muda inayosalia baada ya mtu kuungama vizuri na kuondolewa dhambi. Maana yake ni hii: mtu anayetenda dhambi ya mauti anavunja kabisa ushirika na Mungu, na hii inamzuia kupata uzima wa milele mbinguni. Hali hii inampa adhabu ya milele ambayo hakuna namna ya kuiondoa kama hakuungama. Adhabu hiyo ya milele ni kutupwa motoni. Lakini mtu anapotenda dhambi ndogo, maana yake amependelea zaidi kiumbe kuliko Mungu, na hali hii hurekebishwa kwa kutakaswa kwa adhabu ya muda ambayo hutimizwa akiwa bado hai duniani, na kama hakuikamilisha huikamilisha kwa mateso toharani. Isitoshe, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akifafanua jambo hili hili alisema hivi: adhabu ya muda inaonyesha haja ya kuteswa kwa mtu ambaye ingawa alipatanishwa na Mungu bado anabeba matokeo ya dhambi yanayomfanya asiwe tayari kupokea neema kikamilifu. Kwa hiyo, kwa sababu ya uponyaji kamili, mkosefu lazima aingie kwenye njia ya utakaso yenye kumpeleka kwenye upendo kamili. Baada ya mtu kuondolewa dhambi kwa sakramenti ya kitubio, hatia yake hufutwa, lakini wakati mwingine zinabaki adhabu ambazo zinapaswa kufidiwa au kuna mabaki ya dhambi yanayopaswa kutakaswa. Haya ndio tunaita malipizi. Malipizi maana yake Mungu mwenye huruma humpa mtu nafasi ya kupona polepole matokeo ya dhambi. Ndiyo maana kutokana na mastahili ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na mastahili ya Mama wa Mungu na watakatifu, kanisa humlilia Mungu apunguze na ikimpendeza afute kabisa mateso au adhabu kwa aliye toharani kwa kumpatia rehema ya muda au rehema kamili. Hapa niongeze, kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu, lakini sio kwa ajili ya watu wengine walio hai. Isitoshe, ili kupata rehema kamili ni lazima kutimiza tendo linalounganishwa na rehema hiyo, kama vile kufanya hija, kutembelea kanisa lililochaguliwa, au kuwa na mafungo kwa siku kadhaa na kadhalika. Kama tulivyoona masharti ya kupata rehema yaliyoorodheshwa hapo juu, masharti hayo hayana budi kufanyika siku chache kabla au baada ya tendo la rehema linalotakiwa. Lakini kukomunika katika misa na kuombea nia za Baba Mtakatifu hufanywa siku hiyo hiyo ya tendo la kupata rehema. Hizi rehema hutolewa na kanisa ili kuhamasisha waamini kutenda matendo mema, matendo ya toba na upendo, ili kuzidi kukua katika imani yao. Ikiwa tendo la kupata rehema kamili limefungamanishwa na kanisa fulani, inabidi kutembelea kanisa hilo kwa moyo wa ibada. Na Mkristo afikapo katika kanisa hilo hutakiwa pia kusali pamoja na sala nyingine, sala ya Baba Yetu na kanuni ya imani. Ni muhimu mwamini anayeshiriki awe ameandaliwa vizuri kutimiza matendo mema yanayotakiwa. Ampende Mungu, achukie dhambi na awe na imani hai kwa Kristo na ushirika wa watakatifu. Tujiulize, mwamini anaweza kupata rehema wakati gani? Moja, wakati anaposali na kutafakari peke yake au na kikundi kwa lengo la kupata rehema. 2, wakati anaposoma au kusikiliza neno la Mungu na kulitafakari kwa lengo la kupata rehema. 3, wakati anapotembelea na kuabudu Ekaristi Takatifu walau kwa nusu saa kwa lengo la kupata rehema. 4, wakati anaposali njia ya msalaba akitafakari mateso na kifo cha Kristo kwa lengo la kupata rehema. 5 na mwisho, mwamini anaweza kupata rehema kamili anaposhiriki kwa moyo wa ibada maadhimisho muhimu ya kanisa kama vile wiki ya misioni au siku ya kuombea miito au kuombea wagonjwa, kuabudu Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi Kuu, kushiriki andamo katika sherehe ya mwili na damu ya Kristo, kuabudu msalaba siku ya Ijumaa Kuu, kushiriki kwa ibada maadhimisho ya mkesha wa Pasaka, maadhimisho ya Pentekoste, kutembelea makaburi na kusali kuombea marehemu tangu tarehe ya 1 Novemba hadi tarehe ya 8 Novemba. Katika matukio yote, kwa kawaida mwamini husali Baba Yetu na kanuni ya imani. Tujiulize bado, hivi kwa nini watu huingia toharani? Na hilo litakuwa swali letu la mwisho. Watu huingia toharani kutokana na ubinafsi wao. Ingawa wanampenda Mungu, bado wanaingia toharani kutokana na kutenda dhambi nyepesi, au hawakutubu vya kutosha walipokuwa hai, au walisahau dhambi ndogo ndogo ambazo hawakuzifanyia malipizi bado. Basi sisi tulio bado duniani tunawaombea ili watakaswe. Tunahimizwa kamwe tusitengane na marehemu wetu, tusiwasahau, bali tuwajali, tena tuwaombee tena na tena. Kwa kuzingatia mafundisho ya kanisa, tutolee misa kwa ajili yao, tusali kwa ajili yao, tufanye toba kwa ajili yao, tufunge kwa ajili yao na kutenda matendo ya huruma kwa ajili yao, ili wapatiwe rehema na hatimaye uzima wa milele. Kile alichofanya Yuda wa Makabayo kuombea wananchi wenzake waponywe, rejea wa Makabayo wa pili sura ya 12 aya ya 43. Na sisi tukifanye kwa ajili ya marehemu wetu, tuwaombee daima, hata kama ni sala fupi tu. Raha ya milele uwape, e Bwana, na mwanga wa milele uwaangazie. Hiyo bado inatosha. Mtakatifu Teresia wa Avila Anatuhimiza kwa kutambua mapungufu yaliyowakumba hao wenzetu walioishi vema hapa duniani, lakini bado wakaingia toharani. Sisi tufanye bidii tulipo duniani ili tuingie mbinguni moja kwa moja. Tukeshe tukisali ili tuepe kuingia toharani. Tukuze mapendo yetu kwa Mungu na kwa jirani ili tuepe kuingia toharani. Tuwe na mazoea ya kuomba na kuombeana neema ya kifo chema. Tena tuendelee kuwaombea marehemu nyakati zote, lakini kama kanisa linavyotuhimiza, tukazane zaidi kufanya hivyo wakati wa mwezi Novemba. Tumsifu Yesu Kristo.